Katika nchi yetu kumekuwepo na uharibifu mkubwa wa hifadhi za misitu na ukataji holela wa miti ambao unatokana na shughuli za binadamu zikiwemo kilimo, makazi, uchomaji moto, ufugaji, uvunaji haramu wa mazao ya misitu, uchimbaji haramu wa madini na kusambaza magonjwa ya miti na mimea. Katika bara la Afrika, watu wapatao bilioni 3 wanategemea kuni, mkaa, makaa ya mawe na kinyesi cha wanyama na hususan kile cha ng'ombe kama nishati ya kupikia. Hapa Tanzania inakadiriwa kwamba katika kila kaya 10, kaya 9 bado zinatumia nishati chafu, yaani kuni na mkaa kwa ajili ya kupikia. Sasa matumizi hayo ya kuni na mkaa yana athari nyingi, ikiwemo magonjwa ya mfumo wa hewa kutokana na kuvuta moshi mwingi ambao una kiwango kikubwa cha sumu. Na magonjwa hayo ni pamoja na kansa ya mapafu na magonjwa mengine ya mapafu. Kuna ugonjwa kwa mfano unaitwa emphysema unaoathiri mfumo wa upumuaji. Sasa wastani wa kaya moja tu kati ya kila kaya 10 hapa Tanzania ndiyo inayotumia nishati safi ya gesi na umeme kwa ajili ya kupikia majumbani. Mbaya zaidi, matumizi ya kuni na mkaa kwa ajili ya kupikia yanasababisha karibia hekta 469,420 za misitu kupotea kila mwaka, ambazo ni sawa na karibia nusu ya ukubwa wa wilaya yote ya Same. Sasa hali hii ndiyo chanzo kikubwa cha mabadiliko ya tabia nchi ambayo yana athari mbaya, ikiwa ni pamoja na kukauka kwa vyanzo vya maji, kuenea kwa ukame, mvua zisizotabirika, mafuriko, magonjwa, joto kali, vifo vya mifugo kwa kukosa malisho na maji, na kuanguka kwa uzalishaji katika kilimo cha mazao. Kwa hiyo, tukiongeza kasi ya kupanda miti na kutunza misitu iliyopo pamoja na kuondokana na matumizi ya nishati chafu ya kupikia, tutakuwa tumeongeza uhakika wa mvua na kuwezesha uendelevu wa uhai wa binadamu na viumbe vingine pamoja na uhifadhi wa mazingira kwa ujumla. Sasa yako mambo hapa ambayo ningependa kuyasisitiza ninapoelekea kuhitimisha hotuba yangu. La kwanza ni kuhusu kutumia uvumbuzi katika kutatua changamoto za uharibifu wa rasilimali misitu. Serikali inapenda kuzisisitiza taasisi za utafiti wa misitu nchini kama Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, Chuo cha Misitu Olmotonyi Arusha, Tanzania Forest Research Institute TAFORI na vinginevyo, ziongeze kasi ya kufanya tafiti zinazolenga kutumia teknolojia kunusuru misitu katika nchi yetu na kuongeza ustawi wa misitu. Na jitihada hizi zijumuishe tafiti kuhusu nishati safi ya kupikia ya gharama nafuu, lakini pia nishati mbadala ya kukausha tumbaku kwa mikoa inayolima tumbaku, lakini pia tafiti za kubuni bidhaa mbadala wa zile zinazotokana na miti na kuhuisha mbegu za miti ya asili. Ninaitaka Wizara ya Maliasili na Utalii, lakini pia Wakala wa Huduma za Misitu TFS na kile kituo cha taifa cha kufuatilia hewa ya carbon kilichoko pale Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, pamoja na Ofisi ya Rais TAMISEMI, shirikiane na wadau ili kupata na kuasili teknolojia za kisasa za kurahisisha ufuatiliaji na utoaji wa taarifa kwa wakati kuhusu uharibifu wa misitu. Kwa hiyo mtafute mbinu za kisasa kufanya monitoring and reporting. Jambo la pili, ibara ya 69G ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 inatutaka pamoja na mambo mengine Kuendeleza programu mbalimbali za upandaji miti ili kutunza mazingira na kuongeza kipato kwa wananchi na taifa kwa ujumla. Sasa ili kufikia lengo hili, ninazikumbusha halmashauri zote nchini kuendeleza jitihada za kuanzisha na kuhifadhi maeneo mapya ya hifadhi ya misitu. Vile vile kuhamasisha na kutekeleza kampeni ya kupanda miti milioni 1.5 kila mwaka. Kuendeleza kampeni ya kuifanya Tanzania ya kijani. Kuongeza ukubwa wa eneo la mashamba ya miti pamoja na kupunguza ukataji wa miti na uharibifu wa misitu. Upatikanaji wa miche ya miti ni muhimu katika uhifadhi endelevu wa rasilimali ya misitu. Kwa hiyo, Wakala wa Huduma ya Misitu Tanzania TFS, hakikisheni kila halmashauri inaanzisha na kutunza vitalu vya miche ya miti katika ngazi ya halmashauri, kata na vijiji. Lakini pia TFS ikamilishe mwongozo na kanuni za matumizi ya misumeno ya minyororo, kwa Kipare inaitwa chainsaw. Maana hawa wakiingia kwenye msitu baada ya nusu saa huna msitu tena. Aidha, ninazitaka halmashauri za miji, wilaya na majiji kuanza kuchukua hatua za kuanzisha bustani za kijani, green parks, katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kupumzika, burudani na mazoezi ya viungo kwa wananchi wetu. Lakini bustani hizo pia ni muhimu kwa ajili ya kupendezesha miji yetu. Jambo la tatu, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya nchini kote waandae na kusimamia utekelezaji wa mpango kazi wa kuhakikisha lengo lililoelekezwa na Mheshimiwa Rais la kuondoa matumizi ya nishati chafu ya kupikia itakapofika mwaka 2030 linatimia. Na ninawataka taarifa ya utekelezaji iwasilishwe ofisi ya Waziri Mkuu kila baada ya miezi 6. Na kwa nafasi hii ninawaomba tumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kwa maono yake makubwa na kujitoa kuwa kinara wa kueneza matumizi ya nishati safi katika nchi yetu na katika bara lote la Afrika. Lakini pia Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa ya kulinda rasilimali misitu na ameongoza kampeni kitaifa za kupanda na kutunza miti Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Jambo la nne, ninazitaka halmashauri zifanye jitihada za kujifunza kuhusu fursa na changamoto zilizopo katika biashara ya carbon pamoja na uendeshaji wa biashara hiyo, hasa kutoka kwenye halmashauri ambazo tayari zinafanya vizuri katika eneo hili.